Bana, moja kati ya taarifa ambayo inazidi kutengeneza headline kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile taarifa ambayo ilitufikia toka siku ya tarehe 6 ya Novemba ya mwaka 2022 ikihusisha ajali ya ndege ya Precision Air ambayo ilitokea katika Ziwa Victoria katika mji wa Bukoba mkoani Kagera. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kesho yake ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2022, serikali iliweza kufanya shughuli ya pamoja kwa ajili ya kuweza kuaga miili 19 ambayo iliweza kupoteza maisha katika ajali hiyo. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba serikali pia ilijitoa kuweza kumfariji kwa namna moja ama nyingine shujaa katika ajali hiyo. Mmoja kati ya kijana ambaye alijitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha anaweza kuwasaidia wale majeruhi ambao waliweza kuokoka kutoka katika ajali hiyo, na si mwingine ni Jackson Majaliwa, mmoja kati ya kijana ambaye ameweza kupewa nafasi kubwa this time around. Kwa mara ya kwanza mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Chalamila aliweza kumwahidi kumpatia shilingi milioni 1, lakini baadaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Samia Suluhu Hassan, aliweza kuagiza kijana aweze kupatiwa nafasi jeshini katika jeshi la uokoaji pamoja na zimamoto. Ukiachana na hivyo, ameweza kujipatia zawadi tofauti tofauti. Kwa mfano GSM Foundation ambayo iko chini ya mtu mzima Ghalib Said Mohamed imeweza kumpatia zaidi ya shilingi milioni 5, lakini Dar es Salaam Young Africans, moja kati ya klabu ambayo inazidi kufanya vizuri this time around kunako soka, imeweza kumpatia pikipiki kwa ajili ya matumizi yake. Atajua yeye the way ambavyo ataweza kuitumia aidha kwa ajili ya kuweza na kufanyia shughuli zake, lakini pia anaweza kaamua kuifanyia biashara ni yeye. Ukiachana na hivyo, kuna taarifa ambayo inahusisha na familia tofauti tofauti za majeruhi ambao wameweza kusave kutoka katika ajali hiyo, kuweza kumpatia vitu vingi vyenye thamani kubwa, na tunafahamu kwamba watu ambao walikuwa wamepanda ndege hiyo kidogo walikuwa na uwezo, ni watu ambao wanajiweza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa majeruhi ambao wamesave kutoka ajali hiyo wameweza kumpatia pesa nyingi kijana Majaliwa, ambaye pia serikali iliweza kuthibitisha kwamba tayari ameshapokelewa katika jeshi la zimamoto pamoja na uokoaji. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ninavyo vitu vingi ambavyo nahitaji kuvisogeza kwako. Nitavisogeza vipi? Inabidi na wewe mwenyewe uweze kunisaidia kwa kuweza kunipa support, kuweza kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe chini ya video hii. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kwamba tayari ushajiunga na sisi, na yale maenforcement yote makala ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu sisi kama media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba tushajiunga na sisi, na yale maenforcement yote makala ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access, kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukiondoka kwa infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule wenye mote mkali ambao umekuwa una deserve kuyapata kutoka kwetu umekuwa ukiupata. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around ambacho kinazidi kumake headline tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inadaiwa kwamba Majaliwa pia ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kujichotea mali nyingi kutoka kwa zile familia ambazo ameweza kuwasaidia watu wao kuweza kusave kutoka katika ajali hiyo. Tukiachana na taarifa ambayo imetoka serikalini, ikiwa ni moja kati ya taarifa ambayo imeweza kuthibitisha kwamba tayari Majaliwa ameshapokelewa katika jeshi la zimamoto pamoja na uokozi. Kunazo taarifa nyingi pia ambazo ni rasmi, lakini nyingine pia sio rasmi. Lengo langu ni kusogeza na taarifa zote ambazo zinazidi kuprevail au ambazo zinazidi kutrend this time around. Lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Barua ambayo imetoka serikalini inasomeka hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Zimamoto pamoja na Uokozi, Ofisi ya Kamishna Jenerali, Makao Makuu, Jeshi la Zimamoto na Uokozi, mtaa wa Zimamoto, sanduku la posta 1509, Viwandani, Dodoma. Taarifa kwa umma. Mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kamishna Jenerali John Masunga anajulisha umma kuwa Majaliwa Jackson Samuel ameshapokelewa na Jeshi la Zimamoto na Uokozi, hivyo maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tayari ameshatekelezwa. Majaliwa anatarajiwa kuanza mafunzo ya zimamoto na uokoaji pamoja na uaskari katika chuo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kilichopo Chogo wilayani Handeni mkoani Tanga. Ikumbukwe kuwa tarehe 6 ya Novemba mwaka 2022 ilitokea ajali ya kuanguka kwa ndege ya Precision Air katika Ziwa Victoria. Ajali hii ilisababisha majeruhi na vifo. Majaliwa alionyesha ujasiri wa hali ya juu kwa kuokoa wahanga 24 wa tukio hilo. Kamishna Jenerali alitoa shukrani za dhati kwa vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi za umma na binafsi pamoja na wananchi wa mkoa wa Kagera kwa ushirikiano mkubwa waliotoa katika zoezi la uokoaji katika ajali hii. Kamishna Jenerali anatoa pole kwa wafiwa wote na kuwaombea faraja katika kipindi kigumu wanachopitia. Anawatakia majeruhi wote afya njema. Anawasihi wananchi kuendelea kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kuokoa maisha ya watu na mali dhidi ya majanga mbalimbali. Imetolewa na CACF Puyo Nzalamiase, msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, makao makuu Dodoma, siku ya tarehe 7 Novemba ya mwaka 2022. Kwa hiyo hamna shaka yoyote kwamba Majaliwa tayari ameshapokelewa katika jeshi hilo, lakini pia hiyo haimzuii yeye kuendelea kupata zile bonus pamoja na ofa pamoja na zawadi ambazo anastahili kuzipata kutokana na kazi kubwa ambayo anadaiwa kwamba ameweza kuifanya mtu mzima Majaliwa. Sasa nategemea kunavyo vitu vingi kikubwa ambacho inabidi ukifahamu. Nategemea kuna maoni yako, utanidopisha maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Moja kati ya watu ambao mmekuwa mnatusupport sana. Wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania amekuwa mkishow love. Wanetu kutoka Uganda nazungumzia 256 pia amekuwa mkishow love. Wanetu kutokea Rwanda amekuwa mkishow love. We got no more words to say, but all you can say we do say thank you for each and everything. And if you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Utakuwa ni mwaka tatu ambao umetisha like nobody's business. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya bado ni mekundu, ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kwamba tushajiunga na sisi na yale mainformative makala ambayo mko na deserve kuyapata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1 kama Elly Media, itakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Kwa hiyo got to know, kudropishia maoni yako comment section, wakati tunajibu muda huo huo. I got no more to say na sign out, boom shakalaka.